Tunafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Ibrahim Karanja yupo ange kuzungumza nasi, kwani Raila anatarajiwa kuzikwa katika eneo la Kang'o Ka Jaramogi.
Na mtazamaji, kwa sasa tujiunge na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ambaye amekuwa akikesha na kushinda huko katika eneo la Raila Odinga ambapo anatarajiwa kuzikwa katika eneo la Kang'o Ka Jaramogi. Atupashe mengi zaidi kuhusiana na kaburi lilipochimbwa, utaratibu ule, manake familia nzima Ibra tunafahamishwa kwamba imezikwa katika eneo hili ambapo pia ni makavazi ya kaburi lake babake Jaramogi Oginga Odinga.
Naam. Jaramogi Oginga Odinga.
Kunani kwa sasa Ibra?
Lofty, ni kweli kwamba familia yote ya jamii kubwa ya mzee Jaramogi Oginga Odinga imezikwa hapa katika eneo la Kang'o Ka Jaramogi, na kesho mmoja wao Raila Amolo Odinga atakuwa akizikwa papa hapa pia mahala ambapo nilipo, manake kaburi lake lipo tayari, limeshatayarishwa. Ni picha ambazo Chris Omulando anakupa za moja kwa moja kwa sasa. Kilichobaki hapa ni kwamba kesho Raila Amolo Odinga atakuwa akipumzishwa hapa, ndio makao yake ya milele kuanzia sasa, na ni hapa ambapo watu watakuwa wakija kuja kutoa heshima zao kwa Raila Amolo Odinga hata miaka zaidi zitakapopita. Naomba Chris akuoneshe picha nyingine moja, manake tumekuwa tukisema kwamba kaburi hili lipo karibu na kaburi la babake. Pale mbele lile jengo ambalo unaliona hapo ndipo makavazi ya Jaramogi Oginga Odinga. Kwa hiyo ni hatua kama tano hivi, unaona si mbali hasa, hasa Lofty. Hapa ambapo panainuliwa bati ndipo atakapozikwa Raila Odinga, napo pale mbele katika hilo jengo ambalo unaona ndipo alikozikwa Jaramogi Oginga Odinga mwaka wa 1994, miaka 31 iliyopita, na leo hii mwanawe Raila Odinga ambaye pia amejenga jina lake kisiasa kama alivyojenga babake, pia atakuwa akipumzishwa papa hapa. Kwa hiyo ndio hizo picha tumepata kuona sasa kaburi lenyewe kama limeondolewa mabati na ni kaburi ambalo lipo tayari. Chris anakaribia tu kukuonesha mtazamaji ni wapi ambapo Raila Amolo Odinga atakapokuwa akipumzishwa hapo kesho. Kesho huenda raia wengi wasipate nafasi ya kufika hapa, manake huenda ikawa ni hafla ambayo itakuwa tu ya familia na viongozi wa serikali akiwemo Rais William Ruto, naibu rais Profesa Kithure Kindiki, familia yake Raila Amolo Odinga na wale wageni ambao watakuwa wamekuja wa serikali na marais na viongozi wa serikali kutoka mataifa mbalimbali ambao watafika hapa, huenda ndio watakaoruhusiwa kukaribia eneo hili. Lakini yote tisa ni kwamba ndio mwisho ya safari ya Raila Amolo Odinga aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya. Na kama ulivyotaja hapa Kang'o Ka Jaramogi kwa sasa tunavyozungumza, wapo wanafamilia wachache, wapo majirani na wapo marafiki ambao tayari wameketi chini ya hema na wanaomboleza kwa njia ambayo wao wanajua kuomboleza. Lakini wengi wa wanafamilia wapo katika eneo la Opoda Farm ambapo Mash alikuwepo awali na Michelle. Hapo ndipo wengi wapo, na kesho watakuwa wakitoka hapo kuelekea katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga kwa misa hiyo ama ibada hiyo ya wafu ambayo itakuwa inafanyika hapo kabla ya Raila kuja kuzikwa hapa. Lakini sikumaanisha kwamba hamna vitu ambavyo vinaendelea. Nilipokuwa nikitoka Kisumu leo hii Lofty, manake kutwa nzima nilikuwa katika uwanja wa Mamboleo. Nilipokuwa nikitoka Kisumu kuja Bondo, niliona makumi ya watu wakitembea barabarani wakija kwa miguu katika eneo hili. Pia walikuwa wengine ambao walikuwa wamejazana katika tuktuk, pia wakija katika eneo hili. Magari pia, yawe ni mabasi, yawe ni matatu, magari ya uchukuzi ya umma pia yalikuwa yakibeba watu na kuwaleta katika eneo hili la Bondo kwa matayarisho ya mazishi haya ambayo yatakuwa yakifanyika kesho. Na pia kuashiria tu Lofty, idadi ya watu ambao wamefika Bondo ni jinsi ambavyo idadi ya mahala pa kulala, hoteli, mahala popote pa kulala, sasa gharama imekwenda juu kabisa na mahala penyewe hapako. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba watu wengi pia watakuwa wakilala nje iwapo hawatakuwa na marafiki ambao wana makazi yao huku ambao wataweza kuwasitiri usiku. Manake wageni, idadi ya wageni ambao wamekuja na idadi ya nafasi za kulala katika mji kama wa Bondo. Kumbuka Bondo si mji mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kawaida si mji ambao unapokea wageni wengi kwa mara moja.
Huenda hata ikawa ndio mara ya kwanza kuna idadi ya watu ambao wataonekana kesho ama leo usiku wa leo katika eneo hili la Bondo, manake ni kifo.
Naam, na mtazamaji, ni Ibrahim Karanja ambaye kwa sasa kwa bahati mbaya kidogo hitilafu za kimitambo sauti imepotea, lakini ametujuza maandalizi ya yale na tumeona tofauti ya jana na leo.
Hitilafu ya mitambo. Naam.
Ni kwamba jana kaburi lilikuwa bado limechimbwa, lilikuwa ni mchanga nje hadi ndani
Hata wengi walikuwa wanauliza jamani, litakamilika?
bila shaka, na hii leo kaburi hilo limekamilika, limewekwa simiti ndani na liko tayari kwa ajili ya maziko. Na kulingana na mila mbalimbali, kuna wengine wanasema kaburi halifai kulala bila kitu ndani, kama si mtu atakayelala maiti ama mwili, basi labda mgomba, kipande cha mgomba ama kipande cha mti. Hatujui kwa mila za Kidholuo ni namna gani, lakini tumeona kumezibwa. Pia nimefahamishwa na baadhi ya Wajaluo kwamba hakufai kuingia kitu ambacho hakifai kukaa pale ndani. Kwa hivyo iwe ni maji, iwe ni mvua ikinyesha na kujaa pale, lazima lichimbwe jengine.
Itabidi wachimbe.
Kwa hivyo wataziba labda mabati ili kaburi lisiingie chochote.
Ndio utamu wa tamaduni huo, mtazamaji, unajifunza mengi kutokana na utamaduni.